Kawaida tu, sio geni.
Wasikia mashabiki wa Simba hapo wanapiga
Haya kawaida tu. Maana utani. Maana utani. Ndio huo huo ndio maana utani. Utani sio kutukanana.
magoli mawili kutoka kwa Morrison ambaye alitoka Yanga na amejiunga na Simba. Nini ambacho unaweza kuambia wana Simba kuhusiana na Morrison?
Morrison ni mchezaji mzuri. Tuache ushabiki wa Simba na Yanga. Morrison ni mchezaji mzuri. Labda na lingine, ila Morrison ni mchezaji mzuri na mzuri tena sana.
Mmeonekana wachache sana leo mkishangilia Al Hilal kutoka Sudani. Kwa nini msingekuja kwa wingi zaidi?
Wala kuonekana wachache, kuna wengine leo ni siku ya kazi. Na Yanga asilimia 90 watu ambao tuna kazi zetu. Ushanielewa? Na ndio maana leo tumekana wachache. Yanga asilimia 90 watu ambao wenye kazi zetu. Ushanielewa? Kwa hiyo leo Yanga asilimia 90 walikuwa kazi. Leo ni siku ya kazi. Au sio siku ya kazi?
Kauli ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kombe lenu ni moja tu la Mapinduzi, lakini aliyobaki yote wanakomba. Au nakosea?
Mapinduzi kombe lao ni moja tu.
Unasemaje?
Wao walituambia wana makombe matatu mwaka huu. Kombe la kwanza Mapinduzi, kombe la pili la ligi, kombe la tatu FA. Kombe la Mapinduzi wamekosa, wakabidi waanzishe hili kombe la ndondo, maana hili kombe la ndondo.
Hili ni kombe?
Hii ni ndondo. Hii ni ndondo sio wangu. Hili sio kombe. Hakuna kombe la timu tatu. Hakuna kombe la timu tatu. Yaani ni Mapinduzi, Mapinduzi ina sifa kuliko hata hii.
Mashabiki wa Simba wako hapa. Eh bwana, mzee wangu, ni kweli ni kombe la ndondo?
Wapi si bakteria hao, wachezaji wa bakteria hao. Hamna.
Wachezaji wa Hao mimi nataka niambie kitu kimoja kuhusiana na Morrison.
Bakteria.
Mara ya kwanza mara baada ya kutoka katika matatizo kibao ambao wana Simba na wana Yanga walikuwa hawafurahii. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kiwango rasmi cha Bernard Morrison?
Morrison bwana mchezaji mzuri. Yaani kwa ufupi, yani tashinda kwa yani jinsi ninavyompenda, yani sijui mwenzangu, hebu nisaidie kwanza. Hebu nisaidie maana
Morrison alivyoingia uwanjani leo kabadilisha mpira wa Simba. Ni mchezaji ni bora sana kwa Simba kwa siku ya leo. Yaani Bernard Morrison, Yanga wataumia sana. Wataumia sana. Bakteria ni bakteria. Wataumia sana.
Bwana, neno la mwisho kumwambia shabiki wa Yanga ambaye yeye amejidhihirisha kwa kuvaa jezi yake.
Ajiandae.
Ajiandae kwa ajili gani?
Ajiandae. Tunataka wao.
Kwenye kombe hili ama lijalo?
La ligi lolote. Lolote hawana kombe.
Lolote. Hawana kombe. Bwana,
Tulie.
Sisi hawa, sisi tunataka hata kesho asubuhi kwenye ligi sisi tunataka.
Unasema
Hata kesho asubuhi kwenye ligi sisi tunataka.
Wakina nani hao?
Hata kesho asubuhi kwenye ligi tunataka Simba.
Kesho asubuhi
tunawataka kwenye ligi hata kesho asubuhi. Kesho asubuhi tuamshwe bana, Simba hawa tunawataka. Walai nakwambia.
Mchezaji gani ambaye unahisi kwako ni mchezaji ambaye unamuogopa na hutaki kumuona katika mechi ya Simba na Yanga?
Kwenye mechi ya Simba,
Katika wachezaji wote ambao wamefanikiwa kucheza leo katika kikosi cha Simba, mchezaji gani wa Simba ambaye hutaki kumuona?
Hakuna kumhofia, wote wawepo kwenye kikosi, wasipate sababu. Kama walichomoa dakika 90, safari hizi tatu hapo.
Wasema
Sio Mapinduzi Cup. Alafu cha pili, tunawataka leo kesho waje hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yaani nawataka mimi kwa Sikiliza.
Twende
Sisi tunaongea na mabingwa. Sawa? Mabingwa wenzetu hawa utopolo, tutarudi nyuma kutafuta nini? Sisi tunawataka mabingwa. Tunawataka nini mazee?
Hii ndio Simba tulioko tunaitaka wa Tanzania. Mwalimu ana siku tatu. Tulieni kidogo. Mwalimu ana siku tatu. Kuna mtu atakuja kupigwa goli 10 watasema tumenunua mechi. Na hii ndio tumesema tunacheza na mabingwa wenzetu ambao tunashiriki nao Champions League. Huyo uliyekuwa unatutaka wewe si tukualike utopolo, hebu jaribu na wewe kufika level. Sisi tuko level ya Esperance de Tunisia, tuko level ya TP Englebert Mazembe, hii level nyingine. Na kitu kingine nasemaje, huyo ndio Bernard Morrison BM3. Sasa hivi tutawakera, tutawauzi. Naomba mtulie. Tutawauzi. Naam.
Leo wachezaji wa Simba walivyocheza, unaona nani man of the match?
Kuna mtu pale anaitwa Larry Bwalya left footer. Yaani huyo ndio man of the match, Larry Bwalya. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba tuendelee kuiombea Simba yetu. Jumapili tuje kwa wingi kuisapoti Simba yetu.